Alhamdulillah. Innal hamdalillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Shahadatan tunji qailaha ila jannatin na'im. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Ikhwata al-a'izza, ittaqu Allah subhanahu wa ta'ala haqqa taqwa wa'lamu annakum bayna yaday Allah subhanahu wa ta'ala mawqufun wa ala a'malikum majziyun wa muhasabun. Yaqulu Rabbul Izzati wal Jalala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ahibbai wa ahbab Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, famawdu'u al-khutbah yabuthu hawla Ramadhani shahru taqwa wa Ramadhanu shahru al-maghfira wa Ramadhanu shahru al-birri wal-ihsan wa Ramadhanu shahru dawra at-ta'limiyya lilbirri wal-ihsan. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, ninakuhusieni lakini pia vile vile na kuihusia nafsi yangu katika swala adhimu na muhimu, swala la kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mazungumzo na anwani ya hutuba yetu ya leo itakuwa ni kama ifuatavyo, kwamba Ramadhani ni mwezi wa kumcha Allah. Ramadhani ni mwezi wa kutenda wema. Ramadhani ni mwezi wa kusameheana. Lakini Ramadhani ni semina elekezi ya kimafunzo ya kutenda wema na ihsani na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, swala la kumcha Allah, kuna mafunzo utakayoyapata katika miezi mingine yoyote zaidi ya mwezi huu, mwezi wa Ramadhani ulioshushwa Qur'an, mwezi ambao Mwenyezi Mungu ndani ya Suratul Baqara ametusemesha kwa sifa ya imani, yani kuwa sisi ni waumini, kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ninyi mliomwamini Mwenyezi Mungu. Hakusema ya ayyuhal muslimun, kwamba nyinyi Waislamu. Mungu katupa sifi na katupandisha daraja kuwa sisi ni waumini wa kikweli kweli. Qalat al-arabu amanna, hata Waarabu walidai kuwa wameamini kipindi cha Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akawaambia lam tu'minu bal qulu aslamna, ninyi bado hamkuamini. Imani si jambo la mchezo.
Semeni tu mmekuwa Waislamu. Kwa jambo la Uislamu tumekubaliana kwamba semeni mmekuwa Waislamu. Lam tu'minu, hamkuamini ninyi Waarabu, bal qulu aslamna, semeni tumesilimu. Lamma yadkhulul imanu fi qulubikum, bado imani haijaingia katika nyoyo zenu, katika mioyo yenu. Lakini hapa Mungu katupandisha daraja ya imani, katupa CV ya imani kwa kutunadi, kwa kusema ndani ya Suratul Baqara aya nambari 183, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ninyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, kutiba alaykumus siyam, mumefaradhishiwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa tayari zile nguzo za imani sita nyinyi mnazo. Saumu hiyo kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofaradhishiwa umma wa kabla yenu nyinyi ummati Muhammad, isipokuwa namna na sharti zimetofautiana, lakini lengo, falsafa, logic ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufaradhishia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam saumu, falsafa yake, logic yake, saikolojia yake Mwenyezi Mungu ni nini? La'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mafunzo na ni semina elekezi ya mimi na wewe na mwingine kuelekea daraja ya uchamungu baada ya daraja ya imani. Suila al-Imamu Ali karrama Allahu wajha wa radiyallahu anhu ani taqwa, aliulizwa al-Imamu Ali karrama Allahu wajha kuhusiana na suala zima la kumcha Mungu. Hebu tueleze Imam Ali, mbona ucha Mungu, ucha Mungu, ucha Mungu, nini ucha Mungu maana yake? Faqal, akajibu al-Imamu Ali karramallahu wajha kwa kusema ucha Mungu tafsiri yake na maana yake huwa al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutenda yote yale ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka mimi na wewe na mwingine tuyatende, na kuacha yote yale ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawapendi kuona ummati Muhammad wanafanya. Huwa al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wal amalu bitanzil, na kufanyia kazi, kufanyia matumizi sahihi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndio mwezi pekee ambao umeteremshwa ndani yake Qur'an. Qur'ani ambayo hudan linnas, ni mwongozo kwa watu. Huna mwongozo wewe zaidi ya mwongozo wa Qur'ani. Miongozo mingine yote ni batili na yote ipo chini ya uongozi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho Mwenyezi Mungu anasema ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha katika Qur'ani chochote. Elimu yoyote unayojua wewe ipo ndani ya Qur'ani. Ucha Mungu wal amalu bitanzil, na kufanyia kazi Qur'ani, kuisoma zaidi Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuisikiliza zaidi darsa ya tafsiri ya Qur'ani hasa zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini yale yote Mwenyezi Mungu aliyoamrisha kwenye kitabu cha Qur'ani uyafanyie kazi, na yale yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyakataza kuyaacha. Wala amalu bitanzil, kufanyia kazi kitabu cha Mungu. Lakini Walqanaatu bilqalil, ucha Mungu kutosheka na kile kidogo Mungu alichokupa uridhike nacho. Wewe ukiridhika kwa kile kidogo Mungu alichokugaia, takun abada nas, wewe utakuwa ni mja mwenye kumwabudu zaidi Mwenyezi Mungu, kwa sababu umeridhika na kile kidogo Mungu alichokupa. Hutopata tamaa kuiba, ambako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine haifai, kudhulumu, kula kitu riziki ambayo sio halali, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheria imetuambia taharil iftari, kujiandalia ile iftari na daku unayofuturu iwe ni ya halali. Walqanaatu bilqalil, kutosheka na kidogo Mungu alichokupa. Lakini ucha Mungu, walistidadu liyaumi rahim, kujiandaa na siku ya kuondoka hapa duniani. Umejiandalia nini leo au sasa hivi? Unaweza ukaanguka pu. Je, uko kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, wewe una maandalizi gani? Walistidadu liyaumi rahim, mtu ajiandae na siku maalumu ambayo ataelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ad-dunya mazra'atun lil akhirah, duniani hapa ni shamba, shamba ambalo mimi na wewe na mwingine tunatakiwa tujitahidi kupanda amali njema, ili kwa Mwenyezi Mungu tutakapoondoka twende tukakute mavuno ya thawabu, mavuno mazuri, kwa sababu siku hiyo idha nufika fisuri fataatuna afwaja, litakapopulizwa parapanda siku ya Kiyama na tukafufuliwa kwa Mwenyezi Mungu, tutafufuka hali ya kuwa tunaelekea kwa Mwenyezi Mungu makundi makundi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwambia wewe na mimi na mwingine, iqra kitabaka kafaa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu cha mema yako, soma kitabu cha madhambi yako. Leo inakutosha wewe kuwa ni siku maalum ya kuhesabiwa amali zako zile ulizozitenda duniani. Walistidadu liyaumi rahili, falsafa lojiki ya ucha Mungu ni kujiandaa siku ya kuondoka hapa duniani na kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema msemaji mmoja, wa idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya, na mtu yoyote endapo hatovaa, hana vazi la uchamungu, ndugu yangu, hata huo umevaa vazi la dhahabu, fedha, umependeza vyovyote utakavyopendeza, taqallaba uryana, utageuka kuwa uko uchi, kwa sababu huna athari zozote za uchamungu, japo utakuwa umevaa vazi lolote linalokupendeza. Tujipambeni kwa kumcha Allah. Ramadhani ni mwezi wa kumcha Mwenyezi Mungu. Yote tunayofanya Ramadhani, kusameheana, kuwa wakarimu, kufanya toba, kuwa wema, kutenda mema, kutendeana mema, kuwasaidia mayatima, mafakiri, wajane, haya yote kujiepushia kula haramu na kujitahidi kula cha halali, haya yote ni matendo ya kumcha Mungu. Mimi na wewe na mwingine, huu mwezi wa Ramadhani mmoja tunatakiwa haya ambayo tunayaishi katika mwezi mmoja, twendeni tukayaishi katika miezi 11. Isiwe mwisho wa Ramadhani basi ndio mwisho wa kutenda mema. Ikiwa isiwe mwisho wa Ramadhani ndio mwisho wa toba. Isiwe mwisho wa Ramadhani ndio mwisho wa kusameheana. Ramadhani shahru taqwa, ni mwezi wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha Wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi wahda wa sadaqa wa'ada wa nasara 'abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Thumma as-salatu was-salamu ala man la nabiyya ba'd. Amma ba'd. Ikhwata al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Warda Allahumma 'ala al-khulafa'i ar-rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhin-Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij 'ala al muslimin. Allahumma ij'alna min as-sa'imina min al-maqbulin wa la taj'alna min as-sa'imina min al-mardudin wala min al-maghdubi 'alayhim wala min ad-dallin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimis salata.